Kanisa letu linasisitiza kanuni 12. Hapo nyuma kidogo tulikuwa na kanuni nane ambazo tulikuwa tunaziita New Start. New Start ambazo zilikuwa ni nutrition au lishe bora, exercise au mazoezi, water matumizi ya maji, sunlight mwanga wa jua, kiasi, hewa safi, mapumziko na kutumainia uwezo wa Mungu. Zilikuwa nane mwanzo, tulikuwa tunaziita New Start. Lakini kanisa la Mungu linakuwa na mafunuo yanaongezeka kuanzia miaka ya 2000 ziliongezwa kanuni za afya katika vitabu vya Roho ya Nabii. Kanuni hizo hizo ambazo zilikuwepo nane zilizalisha zingine zikafikia 10 na ngapi? 12. Na hizi kanuni 12 hata WHO inazikubali, pastor. Inazikubali. Wakati fulani kwenye kongamano la afya la dunia nzima lililofanyika Switzerland, kiongozi wa afya wa kanisa letu duniani naye alikuwa ni mmoja wa wajumbe. Alipo present yeye akazungumzia tu hizi celebrations, WHO akasema tunaiadapt hiyo, tunaichukua. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaongea kitu ambacho ni cha kisayansi lakini ambacho kimejaa pia nguvu ya Mungu kutuwezesha. Kanuni ya kwanza, wale wanaandika waandike. Nitakwenda kwa kifupi sana. Tuna muda bado. Kesho asubuhi nitazungumza vizuri zaidi. Mchana tutakuwa kwenye effort kule, nitazungumzia mengine, lakini asubuhi kesho tutakuwa na kipindi kingine, nitazungumza vizuri hizi kanuni za afya. Na hilo nitazungumzia kidogo tu kwa ufupi kila kanuni, ziko 12. Kanuni ya kwanza, andika C, alafu andika E, A Kiswahili, alafu andika L, alafu andika E nyingine, A nyingine, andika B, B ya baba, alafu andika R, rest, alafu andika A au A Kiswahili, alafu andika T ya Tanzania, andika I, I Kiswahili tunaita nini Kiswahili? E, si ndio eh? Haya, andika O, alafu andika N ya namsifu. Haya, alafu mwisho andika S ya salon. Limetokea neno gani? Celebrations. Sawa? Ndio neno celebrations inafupisha kanuni 12. Sasa kanuni ya kwanza, hiyo C ya kwanza, Kiingereza ni choices. Choices au chaguzi. Chaguzi. Au unaweza kuandika uchaguzi. Hiyo ndiyo kanuni ya kwanza ya afya. Afya yako, jinsi ulivyo, jinsi unavyoishi, unakula nini, unavaa nini, unakunywa nini, unaishi mazingira gani, ni matokeo ya uchaguzi wako. Hakuna anayekupangia kula, hakuna anayekupangia kunywa, hakuna anayekupangia kuvaa, labda kama ni mtoto ndiye ananunuliwa mavazi na mzazi. Lakini unapokuwa unajitegemea, kila unachokifanya, kazi unayofanya na kila kitu ni uchaguzi, na kila kitu kwenye maisha yako kinachangia afya yako. Na kwa hiyo sisi walimu wa afya tunasema afya inakuja kwa uchaguzi, sio kwa bahati. Bwana Yesu asifiwe. Afya inakuja kwa uchaguzi. Hivyo jinsi ulivyo ni uchaguzi wako. Hukupangiwa kuwa hivyo. Kama si kwamba ulizaliwa na hali hiyo, Jinsi ulivyo ni uchaguzi wako, na hivyo unaweza pia kuchagua kubadilisha jinsi ulivyo ukaishi bora zaidi ya hapo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ni uchaguzi. Kanuni ya pili, exercises. Exercises, mazoezi. Miili yetu ni mashine. Miili yetu ilivyoumbwa, Mungu aliumba ili ifanye kazi. Miili yetu haikuumbwa ili ikae tu. Sayansi ya biolojia ya mwili wa binadamu inasema hivi: ili mwili wa binadamu ukae vizuri, uwe na afya njema, ufanye kazi vizuri, usiugue ugue, mwili huo unapaswa, unahitaji ushughulishwe masaa 12 hadi 14 kila masaa 24. Yaani nasema hivi, ndani ya masaa 24, masaa 12 hadi 14 yawe ya kazi. Panda, shuka, tembea, rudi, okota, nenda, lima, fanya hivyo, okota. Hivyo masaa 12 hadi 14 mwili ushughulishwe. Huo ndio usalama wako. Masaa 8 peke yake ndiyo inatakiwa upumzike. Lakini kuna watu ambao wanalala asubuhi mpaka jioni na usiku mpaka asubuhi. Hiyo ni laana. Bwana asifiwe. Hiyo ni nini? Laana. Na kuna watu hawaelewi, wanadhania kazi ni balaa. Kazi ni baraka. Bwana asifiwe. Na ndio maana amri za Mungu zinasema siku sita ufanye nini? Ufanye kazi. Mungu alimaanisha kazi. Niwaulize swali, kati ya dhambi na kazi kilichotangulia nini? Ni kazi. Mwanzo 2:15 maandiko yanasema Bwana Mungu akamchukua huyo nani? Huyo mwanadamu, huyo mtu, akamweka katika bustani ya Edeni ili afanye nini? Ailime na kufanya nini? Na kuitunza. Na hiyo ilikuwa ni kabla ya dhambi. Mwanzo 2:15. Vijana, watoto wafundishwe kazi, wasiwe wavivu, wasishinde kwenye pool table, wasishinde kwenye drafti, wasishinde kwenye karata, wafanye kazi. Ni kweli kazi inahitajika kwa ajili ya maisha, lakini pia ni usalama wa mwili wako. Na ndio maana nashauriwa kwa wale wenzangu ambao hatulimi sana, hamfanyi kazi za mikono, unashauriwa baada ya saa za ofisi, baada ya saa za kazi, kama wewe sio mkulima, kama wewe sio mtu wa garage, kama wewe sio mtu wa kazi fulani ya mikono inashughulisha mwili, unatakiwa angalau baada ya masaa yako ya ofisi utenge nusu saa hadi lisali moja ambalo utafanya mazoezi ya muendelezo non-stop. Ufanye mazoezi, damu ikimbie, mwili uchangamke mpaka utoe jasho. Aha. Kumbe usipotoa jasho unataka tabu, eh? Umesikia? Kuna watu wanakimbia jasho kwa saa moja. Watu hawapendi jasho. Mwili kutoa jasho ni tiba kwako. Baada ya dhambi, kutoa jasho ni usalama wako. Kutoa jasho unaondoa sumu mwilini. Bwana asifiwe. Kuna muda unatakiwa damu ikimbie, ifanye kazi, moyo ukimbie, mishipa itanuke, mapafu yatanuke, misuli ishughulishwe. Huo ndio usalama wako, mazoezi. Kanuni ya pili. Kanuni ya tatu ni matumizi ya maji. Hiyo elo ni liquid, vimiminika. Lakini hapo alimaanisha zaidi maji. Unaweza kuandika maji, liquid.
Maji. Miili yetu 70% hadi 75% mtu mzima ni maji. Kwa watoto inakwenda mpaka hadi 80%. Yaani huo mwili wako, kama tungekuwa na mashine leo ya kuchangua kitu kimoja kimoja ndani ya mwili wako, zaidi ya robo tatu ni maji. Mifupa ina maji, hata nywele zikamuliwa zina maji, hata hizo kucha zikamuliwa zina maji. Kila kitu kwenye mwili wako kina asilimia fulani ya maji. Kwa hiyo unapokosa maji mwilini ya kutosha, unahatarisha mwili wako. Unapaswa kila siku kupata maji ya kunywa, maji ya kunywa, plain water, maji yenyewe, sio juisi tu. Juisi hiyo ni leisure, sio soda, sio juisi. Maji. Maji ndicho kinywaji cha muhimu alichotupatia Mungu, full stop. Wewe kunywa maziwa yako sawa, kunywa juisi zako sawa, hizo ni maboresho tu, hivyo ni vyakula vingine, lakini mwili unahitaji nini? Maji. Maji yaliyo safi, yaliyo salama. Kila siku kando ya vyakula utakavyokula, unapaswa unywe maji kuanzia lita 2 hadi lita 3. Siku ambayo umeishiwa sana hukunywa maji, mtu mzima, nikisema mtu mzima kisayansi, yaani katika terms za medical, nikisema mtu mzima ni kuanzia miaka 12. Maana tunachukulia kwamba mtu mwenye miaka 12 anapaswa awe na kilo kuanzia 35. Na sisi katika medical practice kilo 35 ameshaanza kuwa mtu mzima. Body surface area yake, ujazo wa mwili wake umeshaanza kuchukua umbo la mtu mzima. Kwa hiyo kuanzia mtu mwenye kilo 35 kwenda juu anapaswa kiwango cha chini kabisa kila siku anywe maji lita 1.5, mililita 1500. Kuna baridi, kuna joto, una kiu, huna kiu, mwili upate maji minimum, kiwango cha chini lita 1 na nini na nusu. Usisubiri kiu. Unaposikia kiu, ingekuwa ni gari imeshawasha taa nyekundu tayari. Yaani kiu ni indicator ya kwamba unakaribia kunimaliza huku. Hupaswi kusubiri kiu. Uweke utaratibu wa kunywa maji asubuhi hadi jioni, hicho kiwango unachotakiwa ukipate. Sio kuyanywa yote mara moja, kidogo kidogo muda unavyokwenda. Maji, kanuni ya tatu. Kanuni ya nne, environment, mazingira safi. Mazingira safi. Mazingira safi yanachangia kwa asilimia kubwa sana kuzuia magonjwa. Na hapo ndipo tunaingia usafi wa mazingira ndani ya nyumba, nje ya nyumba. Hapo ndipo tunapoweka kwamba unaruhusu mwanga wa jua uingie, upate mwanga wa jua, mazingira yanayoruhusu, mazingira rafiki ya kuleta afya njema. Na ili Mungu alifundisha hata wana wa Israeli. Ukisoma kuanzia kitabu cha Kutoka kuanzia 16 na kuendelea, Mungu anapomwambia Musa 16, 17, 18 hapo kuelekea 19, Mungu anamwambia Musa, zungumza na wana wa Israeli, waambie baada ya siku 3 nitashuka kuzungumza nao. Mungu anamwambia Musa, nitashuka juu ya mlima Sinai Waambie wana wa Israeli wajiandae. Na baadhi ya maandalizi Mungu anamwambia Musa, waambie hivi, waambie waoge, waambie wafue nguo zao, waambie marago yao yawe safi. Marago ni nini? Makazi yao yawe nini? Safi. Hivi kumbe Mungu anashughulika hata na usafi wa mwili wako. Anamwambia Musa, waambie waoge. Hivi mnaona jinsi Mungu anavyoshughulika na vitu vidogo vidogo, eh? Hata usafi wa mwili. Wewe unayekata wiki huogi, unamuudhi Mungu. Hello? Hata kama kuna baridi tarakea, oga. Usiseme leo kuna baridi, oga. Mungu anamwambia Musa, waambie waoge, wafue nguo zao, marago yao yawe safi, mpangilio uwe sawa, nyumba zipangwe. Kwa nini? Kwa sababu kufanya hivyo unazuia hata wanyama na wadudu wabaya kuwa kwenye mazingira yako. Mungu anazungumza, anamwambia Musa, waambie wasafishe marago. Anasema kinyesi kisionekane katika marago ya Israeli. Malaika wa Mungu hawaingii nyumba chafu. Unasikia? Malaika wa Mungu hawaingii nyumba chafu. Ukitaka malaika wa Mungu wakae nyumbani kwako, kuwa msafi. Bwana asifiwe. Kanuni ya tano, belief, imani kwa Mungu. Hiyo B ni belief, imani kwa Mungu, kumtegemea Mungu, kumwamini Mungu, kumkabidhi Mungu maisha yako, kumtambua Mungu kama muumbaji na kumwamini kama mtegemezaji wa uhai na maisha yako, inaleta afya kwenye mwili wako. Na tafiti zimefanyika zikaonyesha ya kwamba wale watu wenye mazoea ya kufanya ibada kwenye nyumba zao, asubuhi na jioni wanaomba, siku ya ibada wanakwenda kanisani, inakuwa ni mazoea yao hivyo. Sayansi ya tiba inasema watu wa jinsi hiyo wanaepuka misongo, na watu wa jinsi hiyo wanaishi maisha ya afya kuliko wale wasio na imani kwa Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Imani kwa Mungu. Na hiyo ni kigezo kikubwa sana katika ustawi wetu. Yaani vingine vyote vimeunganishwa ndani ya hiyo. Kanuni ya sita ni mapumziko. Mapumziko, rest. Mapumziko. Mungu ameweka masaa 24, lakini anasema masaa 8 tupumzike. Mungu ameweka juma lenye siku 7, lakini siku moja anasema tupumzike. Miili yetu inahitaji mapumziko. Panga ratiba yako, fanya kazi kwa juhudi, lakini masaa ya mapumziko pumzika. Kila siku pata muda wa kulala masaa yasiyopungua 7 hadi 8. Tena usiku. Usiku mwili unajitengeneza na kujikarabati. Yaani hata ukilala mchana, ukisema nalipiza mchana, ni kweli usingizi utapungua. Lakini vile ambavyo ungefanya usiku hutavipata mchana hata ukilala mchana. Kwa hiyo pambana ulale usiku, masaa ya usiku. Kanuni ya 7 ni kupata hewa safi, air. A ni air, hewa safi. Kanuni ya 8 ni T, temperance. Temperance au kiasi. Kiasi. Ni lazima ujue kutawala mwili wako, ujue mipaka yako, ujue ule nini, usile nini, unywe nini, usinywe nini, uvae nini, usivae nini, uishije. Hiyo ni temperance. Ujue mipaka yako. I ni integrity, uadilifu. Uadilifu Ni kuishi kulingana na unavyopaswa kuishi, kuishi kulingana na ukweli, kuishi kulingana na maagizo, kuishi kulingana na sheria, kanuni, maelekezo, kuishi ukweli, integrity. 10 O ni optimism. Optimism ni kuishi maisha chanya, maisha yenye matumaini. Usiwe mtu wa hofu hofu, mtu wa mashaka kila wakati. Kuwa mtu wa matumaini. Kanuni ya 11, nutrition, lishe bora. Na hii nitaongea vizuri wakati mwingine baadaye au kesho. Lishe bora. Watu wengi leo tunaugua, lakini mchawi mkubwa wa afya zetu ni lishe. Ulaji wetu, unywaji wetu, ule vizuri. 12, social support, mahusiano sahihi na jamii. Yaani hata watu wa dunia tu, WHO wanasema hivi, hata kama huna homa, hata kama huna ulemavu, hata kama huna maradhi yote mwilini mwako, lakini husalimiani na jirani yako, husalimiani na mkeo, husalimiani na mumeo. Ukimwona mtu fulani unanuna, unaingia kanisani, ukimwona fulani unatoka. Siku ya meza ya Bwana unamwona fulani unasema leo si meza ya Bwana. Wewe ni mgonjwa wa kupelekwa ICU. Watu wanaoishi na chuki chuki, kila saa nyuso zimekunjwa kunjwa, watu wenye vinyongo vinyongo, wasiopenda penda watu, watu wanaotamani watu wengine wapate shida, watu wenye vinyongo. Waswahili wanasema watu wenye roho za korosho. Kila saa moyo umejikunja hivi, kila saa roho imeinama tu, chuki chuki, unawazia wengine mabaya tu, huna mahusiano na jamii. Wewe ni mgonjwa na unaweza ukafa kwa ghafla saa yoyote. Watu wa jinsi hiyo ndio wanaopata mistuko ya moyo, ndio wanaopata viharusi, ndio wanaopata shida za ajali za kwenye ubongo, maana wanatembea na mioyo iliyojaa chuki. Jenga mahusiano mazuri na jamii unayoishi nayo, utapata afya njema. Bwana asifiwe.
Mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa upendo wako. Umeona ni vyema utukumbushe tena ili tusije tukaingia katika janga la kufa vifo ambavyo ni vya kujitakia. Tusaidie tuweze kuyaishi haya yote ambayo mtumishi wako ameyasema, ili tuweze kudumisha afya zetu na kuifanya kazi yako. Tunapoenda katika vipindi vingine, Bwana, tunaomba utuandae tena kwa mara nyingine, wakati atakaposimama mtumishi wako tuweze kulipokea neno lako. Tunaomba tukiamini umetusikia, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.